Ambayo imegawanywa na CCM kwa madaraja ya vijijini na mijini. Ukienda duniani kwingine, watu wa vijijini wanapewa kipaumbele kuliko watu wa mjini. Tanzania watu wa mjini wanapewa kipaumbele kuliko watu wa vijijini. Kwa nini ndugu zangu? Ni kwa sababu ya aina ya viongozi tulionao. Niliwaambia CCM hawapeleki maendeleo maeneo ambayo wanapendwa sana, na nikawaambia tairi linalopiga kelele waga liwekewe grisi. Unaweka grisi tairi ambayo inapiga kelele, unabadilisha glory tairi ambayo inapiga kelele. Na nyinyi wananchi wa Ikozi, si walaumu, nyinyi mlinielewa, na ndio maana mkalinda kula. Hamkupiga kula, mlipiga kula mkalinda kula. Ndugu zangu wananchi wa Ikozi, CCM ilipofika haiwezi kwenda mbele hata hatua moja. Nyinyi mkitizamana mnahisi kuna watu wenzenu wameendelea, wengine hawajaendelea. Nyinyi ni wamoja. Nchi hii hapa Ikozi, wawe askari polisi, wawe watumishi, wawe wafugaji, wawe wakulima, wote mnafanana. Mnazidiana vitu vidogo vidogo sana. Huyu analalia kitanda cha futi 4, huyu cha futi 6. Huyu ana nyumba ya vyumba 5, huyu 3. Huyu ana kiti cha mbao, huyu ana kasofa. Huyu ana TV, huyu hana. Huyu anayo kubwa, huyu ndogo. Huyu ana redio kubwa, huyu hana au ana kadogo. Huyu ana simu kubwa, huyu ana kitochi. Lakini mambo mengine yote mnafanana, wote mmepigika, mnaishi hapa, matatizo ya kijamii yote mnashare. Nyinyi ni wamoja. Nchi hii haina kundi lililoachwa. Polisi mnawaonaga, ukiwaona polisi wamevaa sare, kila mtu ya kwake. Huyu kaki iliyoiva, huyu kaki kibichi, huyu kaki ambayo inaelekeana na kijani. Kila mtu ana uniform yake. Mnajua sababu? Sababu ni kwamba zile uniform wanajinunulia kwa hela zao. Ikiisha unaenda kukata kitambaa, unabadilisha tu vifungo. Nchi ambayo CCM wameshindwa kununulia mpaka polisi uniform, wataweza nini? Wataweza nini? Mama zetu mpaka leo kujifungua wanabeti, huna uhakika. Wakati mjini mama anapata ujauzito, unakwenda hospitali mwezi wa kwanza anaambiwa una mimba mwezi mmoja na mtoto wako ni wa kike. Kijijini unaona dalili, hujui miezi ni minne mingapi, unasikilizia. Mjini unaenda hospitali, daktari bingwa wa uzazi anakuambia mtoto wako anaendelea vizuri, huyu hapa mtizame kwenye kioo, anapumua. Kwa hiyo huyo mama anakuwa na uhakika wa kwamba mtoto wake atajifungua salama. Na mtoto akifika muda wa kujifungua miezi mitatu kabla, daktari wa mjini atamwambia mama mjamzito, mtoto wako amekaa vibaya, unahitaji kufanyiwa operation. Kwa hiyo miezi mitatu kabla anajiandaa na operation, anafanyiwa operation, anajifungua salama. Kijijini siku ya mwisho kujifungua ndio anaambiwa kwamba huwezi kujifungua salama, kimbieni mjini. Mtoto anakufa kwa sababu hospitali hazina vifaa vya tiba vya kumhudumia mama mjamzito. Mtoto akifa na mama akifa, mnakuja msibani, mnakaa, mnaweka daftari, mnachanga michango, mnalia, mnasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Mnamsingizia Mungu wakati CCM ndio wametoa.